Mahali mbona ni pazuri? Mahali hapa ayayayayayaya ni pazuri. Mungu ya. Mungu wangu,
Uwepo wako umenifunika.
mahali hapa ni hapa, robo sindiribi ni pazuri. Haleluya, amani yeah. Mungu wangu, uwepo wako
Mahali hapa, mahali hapa, oh, ni pazuri kama nini, kama nini. E Mungu wangu, e Mungu wangu, e Mungu wangu, haleluya. Uwepo wako umeni, oh, uwepo wako Bwana, uwepo wako umeni, oh, uwepo wako Mfalme, uwepo wako umeni, oh, uwepo wako Yesu, uwepo wako umeni.
Haleluya, makofi na vigelegele. Jesus. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa nguvu zako ambazo Bwana tunaziona. Hatuzilazimishi, lakini tunaziona zikipita ndani yetu. Asante Baba, ninalitukuza jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kweli mahali hapa ni pazuri. Namshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi nyingine tena. Inaitwa part 2. Haleluya. Part 1 ilishapita. Ukiingia Shalom Fire Online TV utaona kilichokuwa kinaendelea. Bwana asifiwe. Na saa hii tunaingia tena part 2. Haleluya. Mungu awabariki sana Bubujiko. Umebubujika kweli kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Yaani mpaka mzee Minja akikupa hii ujue uko sawa sawa. Haleluya. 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 Hiki ndicho tulichoitiwa, kububujika tu. Kububujika tu. Hii ndio raha, inapita pesa zote, inapita raha nyingine yoyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu ametuita kwa kusudi hili, twende ulimwenguni kote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Wakati nimekaa pale nilisema ngoja nijifiche nipumzike kidogo. Sasa yule mtu aliyenificha akaanza kuniletea watu huko. Namwambia subiri, hapana, huyu huyu tu, huyu huyu tu. Nikakuta foleni ya watu imenifuata huko huko. Wakati mwingine tukitoka kwenye matawi yetu huku tunajiona kama outing. Nikiwa pale kanisani, yaani unakuta wakati mwingine mpaka nalala usingizi, yule ninayemwombea ndio ananishtua, mtumishi, sikiliza, bado nakueleza matatizo. Kwa sababu nini? Tunakuwa busy sana. Lakini huko outing angalau tunajiachia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wapo wanaofunuliwa, wanaanza kufuatilia mpaka hizi chocho huku wanafuata. Unajua haya mambo ni Roho wa Mungu anayefanya kazi. Tusome katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 25. Mathayo 11 mstari wa 25. Anasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, Ukawafunulia watoto wachanga. Haleluya. Mambo haya, sema mambo haya, onyesha kidole kabisa, mambo haya, haya yanayotendeka hapa, mambo haya. Ngoja nikwambie watu waliofunuliwa. Akasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Hivi vitu vinapatikana kwa ufunuo. Haya tunayoyafanya hivi kwa wengine, maprofesa, madokta, wanaona ni ujinga fulani unaendelea hapa. Sasa ndio nini? Maana hakuna logic. Sema logic. Hata kama hujui Kiingereza sema hakuna logic. Wenyewe wanajua kitu wanachokiitaga logic. Kwamba 2 ongeza 2 ni 4. Lakini sasa hawa wanaendaendaje? Unakuta tu mtu analia tu. Mtu tu ni nini hii? Ni nini hii? Lakini mambo haya Mungu aliamua kuwaficha wenye hekima na akili wa dunia hii, akawafunulia watoto wachanga. Ana maana ya kwamba haya mambo huwa yanapatikana kwa mafunuo. Bwana asifiwe. Mungu akikufunulia ndipo utajua ya kwamba Mungu yukoje. Bwana asifiwe. Nimejifunza kitu hapo wakati nimekaa pale kwenye gari. Admini akaniletea mtu anasema, namwambia tulia. Yaani hata hapa sijatulia. Anambia huyu mtu naona ni kama vile anataka aondoke. Msikilize tu. Bwana asifiwe. Msikilize tu. Nilikuwa natamani nipate kamuda kako. Kweli akaja. Kumbe ni jirani yetu hapa tu. Ni jirani wa karibu kabisa. Ameoa mzungu. Sawa. Anasema lakini kuna mambo yananisumbua. Kuna mambo yananisumbua. Hajakaa vizuri. Nikiota usiku naona kama mtu anakuja kwa nguvu. Yaani watu wa kutisha. Unaona? Najaribu kupambana nao, natamka kwa jina la Yesu, lakini kama nguvu fulani inanizuia. Nikitamka kwa jina la Yesu nashindwa. Natamka lakini ni kama nimefungwa mdomo. Nikajua huyu mbona dawa yake iko rahisi tu. Bwana asifiwe. Nikamwambia ni kwamba kuna mapepo yanakushambulia, kuna nguvu za giza zinakushambulia, lakini huna nguvu za kutosha kupambana nao. Bwana asifiwe. Mpaka upokee nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa ukicheki jitu limejaza misuli, nguvu za Roho Mtakatifu. Sawa. Tuko kwenye kagari hapo. Nikasema hizo nguvu ukizipata, utawapiga tu fire. Kweli, sawa. Kalianzisha kama kawaida yetu. Asante, asante. Wewe. Bwana asifiwe. Kikachanganyia cha kwanza. Akakohoa. Nikajua kile kizibo kimetoka sasa. Twende part 2. Kaza asante, asante. Ikaanza ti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 . Ndugu yangu, ogopa watu wanene aise. Wakijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, muulize Stella. Yaani nikaona kagari ni kama kanayumba hivi. Ikabidi niminye kwenye kona, niingie kwenye siti nini? Roho Mtakatifu nisaidie usije ukanimalizia hapa hapa. Nguvu zimemshukia, nguvu zimemshukia. Amenena, amenena, amenena. Hapo baadaye ananiangalia kwa tahadhari. Ni nini hiki kinachoendelea? Nisema ndio zile nilikuwa nakwambia, nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Hizo hata ungeenda chuo kikuu, ungekuwa na degree ngapi, uoe Mwafrika au mzungu, nasema huzipati mpaka umefunuliwa. Haleluya. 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 Na akamwambia ni msichana tu wa kazi hapa ameniambia, wale unaowasikilizaga kule Kaloleni, si unaifuatiliaga ile radio, wako hapa kwetu. Akasema nini? Wale nakwenda. Haleluya. Haleluya. Nakwenda na nitalifanya hili kanisa langu la kusali. Haleluya.
Haleluya. Ndivyo tunavyotaka. Kule tumejaza sana, eti wanajaa mpaka sasa wanataka kutokea getini jamani, wakati wachungaji wako hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani mtu kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu shilingi ngapi? Eti Eliza, shilingi ngapi? Bure. Haleluya. Makofi na vigelegele. Wakati huyo anatoka akaja mwingine. Ah, jamani. Bwana asifiwe. Watu wanafunuliwa mambo haya, ni Mungu amewafunulia. Katoka huko, katafuta hiyo barabara iko wapi. Sasa hizi tutaanza kutembea na mabango, tunaliweka njiani tu, linasema Sajiksi huko mtaa. Haleluya. Haleluya. Basi kaja niambia jamaa yangu, unapofundishaga huwa nafuatilia sana, unapoanasa huwa nafuatilia sana. Sasa alikuja mtumishi mmoja akawanasa kama unavyowanasa. Kweli wakaongea walivyoviongea. Lakini sasa namna alivyokuja kivingine imeanza kunitia wasiwasi. Kama ilikuwaje? Yuko bwana. Nilipoanasa walisema wamechukua $100. Wamenifunga, walipeleka kwa mganga. Kwa hiyo ndio maana uchumi wangu umefungwa. Sasa yule jamaa alipoondoka akaona ni dili hiyo inalipa. Niambia ndugu, ili kufunguliwa huo uchumi wako na wewe ulete $100. Wamekufunga kwa $100, utafunguliwa kwa $100. Kazi kwako. Tena sasa hivi msimu ndio karibu kinachanganyia, fanya haraka ise. Kumbe jamaa uchumi umemgonga kule, anasema yes, hii si ndio dili. Jamani, tumepewa bure, tutoe bure. Haleluya. Haleluya. Usione kwa sababu mtu ana kitambi basi ukaona sasa hela yote ije hapa. Na wengi ndio wanateseka kwa sababu hiyo. Wengi ndio wanateseka. Wanafikiri pesa yake ndio inaweza kumkomboa mtu. Shilingi kadhaa ndio inaweza kumkomboa mtu. Nasema leta hata mamilioni yako hapa, lakini kama Mungu hajataka au kama hujakizi vile vigezo vya Mungu mwenyewe, tutakemea asubuhi mpaka jioni. Pesa zako hazitusaidii kitu. Ndio maana yale maandishi yalipoandikwa mene mene tekeli na peresi, Danieli akaambiwa, aisee, utakuwa watatu kwenye mji huu, tutakupa hiki, tutakupa hiki, tutakupa hiki. Toa tu tafsiri ya yale maneno mene mene tekeli na peresi. Danieli alijitambua kwamba uwezo na nguvu alizonazo hazitokani na akili yake, hazitokani na ujuzi, bali ni Mungu wa mbinguni. Akasema, mfalme sikia, chukua hivyo vyeo vyako, tupa kule, chochote ulichoniahidi tupa huko, wala sihitaji hata senti yako, lakini tafsiri nitaitoa. Haleluya, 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 haleluya. Ndio akamwambia, leo hii wewe mwenyewe haupo na ufalme wako wanachukua watu wengine. Sasa hizo hela zako nazihitaji za nini? Hajakaa sawa, anashangaa, kashangaa, kacha, imetoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo haya anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba Bwana wa mbinguni. Hivi alikuwa anamjibu nani hapa? Unajua Yesu kila dakika alikuwa anapiga story na baba yake. Bwana asifiwe. Wakati ule Yesu akajibu. Kuna vifungu kwenye Biblia huwa na vishangaaga, unakuta kama hakieleweki, lakini kumbe kinaeleweka. Yesu akajibu. Unapomjibu si mtu kakuuliza swali. Unaona? Akajibu. Utakuta hata kwenye ule mti usiozaa matunda ule ulikuwa majani matupu. Anasema akajibu akauambia. Na maana mti ulikuwa unamuongelesha. Kuna vitu huwa vinakuongelesha katika ulimwengu wa roho. Lishetani linaweza likakuongelesha, lijibu. Kuna wakati unaona ni mawazo yako tu ya kawaida, kumbe ni pepo linaongea na wewe.
Eti haya maisha sasa mpaka lini? Hivi kweli utatoboa wewe? Yaani ona sasa, umri wenyewe umekwenda. Ona ulipokongoroka. Mwambie we, sikia. Mjibu. Shida tumemsikiliza sana shetani. Mungu huwa anaongea na shetani huwa anaongea. Ujue kujibu. Bwana asifiwe. Wengi wametekwa kwa sababu nini? Shetani anapomuongelesha haelewi ni shetani. Yeye anafikiri ni mawazo yake tu. Hakuna. Ndio maana unajikuta umechoka, umejikatia tamaa. Lakini nikwambie siri. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba. Aha, sasa tumemgundua mtu aliyekuwa anaongea naye. Maana alikuwa anamjibu yule wanayeongea naye saa hiyo. Sijui kitu gani kilitokea. Maana huko juu unaona tu ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, amewafire fire, amerudi hapa. Anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Ina maana kuna mambo alikuwa anaeleza akakuta watu wamemtolea tu macho. Akasema hivi nyinyi mkoje? Kuna vitu Mungu ananiambia hapa. Wakasema Mungu, mbona wafalme kama akina Herode hawajui chochote? Mbona watu wenye status zao hawajui chochote? Lakini Mungu umewafunua haya mambo. Na ndio maana mtaijua kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Wengi wanateswa na shetani kwa sababu kweli hawaijui. Huyo baba amenifuata hapo kwenye gari. Na mimi napendaga kuanza na miujiza ya papo kwa papo. Sio mwaka jana, mwezi kama huu, sijui nini kilitokea. Vitu ni new, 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 new. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikamwambia ni nini ndugu yangu? Bwana, jamaa ameniandama, anaitaka hiyo $100. Fanya chapu. La sivyo, la sivyo kitakachokupata wamekufunga. Ole wako sasa ueleze na shida kidogo. Unaona sasa nimeshakwambia umekuwa na kiburi, hutii. Kumbe anawinda pesa yako. Anawinda pesa yako. Sasa hiyo huwa inasababisha watu wamchukie Mungu. Maana atatoa hiyo $100 sasa. Akiitoa alafu kisitokee sasa. Kisitokee. Utakuta ndio unaanza kuambiwa unajua sasa tufanye hiki. Naona hiki bado, naona hiki, naona hiki. Vikorogishe ni vingi unaanza kupewa. Kwa sababu tu mtu anaiwinda pesa yako. Leo nataka nikwambie, Mungu anakukomboa bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naye nikamwambia, esi, hapa ni shilingi 0 tu. Hii ni dili ndogo kwa Mungu. Tayari alikufanyia kazi miaka 2000 iliyopita. Cheki yote ililipwa. Ukitaka kutoa sadaka ni kwa raha zako tu. Haleluya. Haleluya. Cha msingi tu toa fungu la 10. Maana fungu la 10 ndio linasema nitampiga anayekula. Sawa? Katika mapato yako una shilingi 10,000, toa kabuku kako, piga mluzi, ondoka zako. Anapigwa mtu. Haleluya. Haleluya. Anampiga mtu anayekula, alafu anakufungulia milango. Anaanza kufungua fursa zako nyingi nyingi. Hicho ndicho tunakisoma kwenye Biblia. Lakini sio eti kwa sababu alikufunga kwa ng'ombe utafunguliwa kwa ng'ombe. Yuko mmoja alifungwa kwa mbuzi. Ambia kwa mbuzi utanani? Moshi pale. Kwa mbuzi utafunguliwa. Jamaa kaleta, akasema mbuzi sasa shilingi ngapi? Akasema leta kama 400,000 hivi. Akapeleka. Unaona? Yule mbuzi akachinjwa, wakafanya vile walivyofanya. Unaona? Lakini amekuja pale. Nakumbuka wakati namuombea nikashangaa wanaibuka. Ambia ni sisi. Sio kwamba walikuwa wanakufungua, ndio walikuwa wanakamata uchumi wake, wanakamata kila kitu chake. Sadaka ina nguvu. Ukitii sauti ya nabii feki ukampa sadaka yako, ukitii sauti ya mganga ukapeleka jogoo wako, tayari umekamatwa. Yule unayemtii ndio utamtumikia. Sasa kama umechagua kumtumikia Mungu, tii maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitii. Sasa yule akasema hapana, lazima nakusikiaga unavyoongea. Ndio maana nawachukia sana manabii feki.
Sana sana, na nitazisema habari zao. Unajua manabii feki wako kama Mafarisayo. Yesu aliwachukia sana. Yaani hakuna watu aliwachukia kama Mafarisayo. Enyi Mafarisayo. Yaani akigeuka tu Farisayo hata ajifanye anamuuliza mwalimu mwema sijui nini, wewe ninajua unachowaza kwenye moyo wako. Wanakuja kwa staili nzuri. Wanaweza kukuelezea mafuta jinsi yalivyo mazuri. Oh, Yesu sijui alifanya hivi, walipokamua ile mafuta, kumbe anawinda hela. Hata kufungulia vifungu vya kutosha. Ukilewa umechoka, unachukua hela yako, unachukua mafuta, tayari umeliwa. Unachukua maji, unajua maji, unajua pale kisimani, maji, maji, maji. Ukishachukua tu tayari hela yako kakulia. Tayari unakuwa mtumwa wake. Natamani watu watoke kwenye huo utumwa. Mafuta ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Nena kwa lugha, tayari unayo mafuta huko ndani. Vinaleta vya kuleta, sio kibobo changu iko wapi wewe, anza ta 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 romokopoko sakatananda, wanaondoka wenyewe. Haleluya. Haleluya. Haya ndio mafuta tunayataka. Bwana asifiwe. Nikamwambia haya, shughulika hapa. Nini? Twende. Akasema mtumishi, tena afadhali fungu la 10 ninalo hapa ndio linapiga. Nikasema kipigiwe hiki tayari nimeshakipata, nimeshapiga mtu hapa. Haleluya. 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 Kwa hiyo kesho msiwe na wasiwasi, tutakula tena. Sijui atakuwa makande au wali. Tutakula tu, nimeshapata hapa. Bwana asifiwe. Si injili iende mbele Bwana, watu waambiwe ukweli. Haleluya. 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 Mimi nikwambie, wengi wanaogopa kuja huku chochochocho kwamba hailipi. Kule sasa ona washirika wenyewe viti. Mko washirika wangapi? Sasa hivi tuko kama 100, ila wanaohudhuriaga ni 20. Ukiona unaanza kusomeshwa hivyo, mtu anaahirisha, tutakuja okay wakati mwingine. Sasa hivi mambo yamebanana. Nakwambia injili ya saizi tunatua popote, ili mradi Roho Mtakatifu anatuongoza. Haleluya. Na Mungu alivyo mzuri anatufuata huku huku. Hebu fikiria, kikumi kinanifuata huku huku kwa kweli. Sijahesabu ni shilingi ngapi, lakini ni kizuri. Haleluya. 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 Si kwamba ili upate pesa lazima upindishe pindishe kona. Ukiwafuata ukiwabananisha utasema ndugu wewe mwenyewe unaelewa jinsi watu walivyo wagumu kutoa. Sasa tufanyeje? Ndio maana tukaje maji. Nasema ole wa watu wanaofanya vitu kwa namna hiyo. Bosi wetu anayetupa pesa ni Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni Mungu anayetoa pesa. Na nimejifunza hivi, Mungu akiniambia kitu fanya, wala siulize shilingi ngapi. Hawa watu wa IT wanajua. Unasikia mtumishi, sasa tunahitaji hiki, ni gharama. Ni gharama, ambia ni gharama. Kinahitajika kweli? Kinahitajika. Subiri. Yaani hujageuka tunakuta mtu amekuja, ameleta kiasi kile kile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu yuko nyuma ya maono yake. Akiwa na kusudi ni lazima atalisimamia. Kwa nini watu wanateseka? Walianzisha viturubai vyao kwa ajili ya kupata pesa. Kama hicho kiturubai, naelewa viturubai eh? Kama ulizungusha kiturubai ili upate chochote utakoma. Tunga nani zako zote. Lakini kama ni Mungu alikuita, watakuja tu. Haleluya. Watakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mi weekend nasemaga ndio siku ya kukunguta pochi. Tunatumia, tunatumia, unakuta tunatumia. Lakini nikiangalia simu unakuta imekwisha, mpaka inataka kusoma zero. Ghafla imeshuti, imekwenda. Ghafla inaondoka. Mara basi nampenda huyu Yesu. Haleluya. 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 Sasa kwa nini tusimtumikie Mungu? Kwa nini tusimtumikie Mungu? Kwa nini tusimtumikie Mungu? Nilipokuwa nasafiri kwenda Mbeya, gharama ni kubwa mno sana. Nikasema nisafiri kwenda kumsalimia mama. Nikasema haitalipa, ninaweza nikakwama njiani. Hata nauli ya basi sina.
Lakini hebu niibadilishe iwe kimungu zaidi. Unaona, najua kwa Mungu inalipa. Nikasema jamani, ninaenda kwenye umisheni Mbeya. Mama, tutakutana mbele ya safari huko. Haleluya. Mchungaji akasema kama ni umisheni, gari ipo hapa. Akasema yes, namba 1 hii. Haleluya. Tayari nishapata gari. Lakini ningekuwa naenda eti nimemiss sana mama yangu, ningekosa gari. Kwa sababu naenda kwa ajili ya Mungu, gari ikapatikana. Ila akasema sasa gari mafuta juu yako. Hiyo ikawa nyingine kali. Kwamba sasa mafuta utajua mwenyewe. Na ni kama milioni 1 hivi. Nikasema aha, kama ninaenda kwa ajili ya Bwana, Mungu atajishughulikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Safari kaanza ya kuondokea alinijazia. Ila huko njiani utajikuta mwenyewe. Ndipo Mungu ambapo huwa anatuita. Hakupi kitu kamili kabisa. Alimwambia Ibrahim, nenda. Nipe ramani. Nimesema nenda. Kuna mahali nataka nikakubariki. Nenda. Ha, ni wapi tutatulia? Nasema nenda. Nataka nikubariki. Ibrahim akaanza safari ya imani. Ndio maana anaitwa baba wa imani. Alikutana na changamoto ngumu kupita kawaida, lakini bado alimwamini Mungu. Ndipo tunampata Isaka uzeeni anazaliwa, lakini baba wa imani bado anamwamini Mungu wake. Bwana asifiwe. Maisha wa wokovu ni ufunuo. Usikopi kitu anachofanya kitu mwingine. Pata ufunuo wako, anza kuufanyia kazi kwa nguvu zote. Bwana asifiwe. Utamuona Mungu akitenda mambo makuu. Ninapenda kuelezea maisha yangu live, jinsi nilivyopita na kwenda. Siku moja nilitoa ushuhuda. Sasa dada mmoja hapa aliona mapito hayo niliyokuwa napita. Sasa leo ulikasirika nini kanisani? Mbona umeutoa ule ushuhuda mzito namna hii? Nikasema ili wengine wapone. Maana wakituona tumesimama mahali kama hapa wanaona ni raha tu. Jamani, yani ujamaa nakula hela, nakula hela. Hesabu gharama ambazo nimezipitia, hesabu mapito niliyokutana naye. Huwa nafurahi sana ninapowakuta watu ambao waliniona enzi hizo nikisota. Bwana asifiwe. Nafurahi sana maana wanamuona Mungu. Hata kama mtu alikuwa muamini Mungu, anamwamini kupitia mimi tu. Ni huyu. Haleluya. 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 Mimi kusimulia maisha yangu ya zamani sioni kama unanizalilisha, naona unamtukuza Bwana. Ukisema wewe, si ndio ulikuwa unauza skonzi na baskeli? Naambia ndio mimi, sio mwingine kabisa, ndio mimi huyu. Haleluya. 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 Wengine hawataki hata wasikie habari zao za zamani, lakini mkumbuke Paulo anasema ndio mimi Paulo, nilikuwa mtukanaji, nilikuwa korofi mimi, napiga watu, lakini leo nahubiri Injili. Haleluya. Lazima watambulishe watu ya kwamba Mungu anaweza. Haleluya. Lakini haya mambo tumeambiwa wamefichwa wengine, tumefunuliwa watoto wachanga. Anasema naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Sasa hapa amemaliza kuongea na Baba, anaanza kuongea na watu. Anasema ndivyo ilivyokupendeza Baba. Ndivyo ilivyokupendeza. Ukitaka kumfuma Yesu, alikuwa wakati mwingine unakuta anapiga story na Baba na nyinyi mnamwangalia tu, kama wakati mikate anaigawanya gawanya. Akasema asante Baba kwa kuwa unanisikia. Yaani ndio amemaliza hivi, hapo anakuja kwenu. Wakati anamtoa Lazaro anasema Baba, siku zote najua unanisikiaga, lakini kwa sababu ya hawa, unajua hawatuoni jinsi ambavyo tunachati kila wakati. Okay, kwa sababu ya hawa nimesema haya yote ili waelewe kwamba kila ninachofanya ninasikia kutoka kwako Baba. Bwana asifiwe. Na kueleza umuhimu wa kuwa na ufunuo katika kila unachokifanya. Usiseme kwa sababu huyu anafanya hivi na mimi nafanya. Ndugu yangu, utakwama njiani ukose wa kumlaumu. Kila kitu ni ufunuo. Mungu akufunulie. Mambo ya kwenda kwa watu, nionekanie, nionekanie, nionekanie. Wewe hujasoma. Amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha. Shida umelazimisha watu wakuonekanie na watakuonekania hasa.
Wachune kila kitu chako. Fika mahali wewe mwenyewe anza kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Anasema mstari wa 26, naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, sasa hapa anawageukia watu, anaanza kuwatambia watu. Anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba. Anadeka na baba yake, unaona, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana. Yaani sisi ndio tunajuana. Haleluya. Na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Haleluya. Unapenda ufunuliwe? Unapenda ufunuliwe na Bwana? Kaa sambamba na Yesu. Mtukuze Yesu kwa kila jambo. Anasema mimi na Baba tunafahamiana vizuri sana. Hata ungeumiza kichwa ueleze, uelewe namna gani inakuwa basi. Lakini na mimi kuna watu napenda kuwafunulia. Kuna watu napenda kuwapa ufunuo. Lakini kuna gharama. Ili akufunulie pale chini ametoa masharti ya kufunulia mtu. Anapenda tu akufunulie, lakini kuna gharama zake. Sasa hapo chini ndio wengi hawapapendi. Sasa sikia gharama zake. Sio tu nifunulie, nifunulie. Kuna gharama. Mstari wa 28 anaanza gharama za kufunuliwa mambo na Yesu. Ye na Baba wanajuana, lakini wewe ufunuliwe, ujiunge katika hizo channel. Sikia. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kitu cha kwanza, tua mzigo kwake, relax. Wengi wamejibebea mizigo. Yaani analiwaza jambo tafikiri sijui nini. Mtulie Yesu. Wengi wanaokuja kuhudumiwa wanaelezea sana matatizo yao. Yaani mpaka machozi yanamtoka, anaelezea. Ujue huyo limzigo amelibeba. Sasa cha kwanza ni kulitua kwa Yesu, alafu apumzike. Hapo ndipo Yesu aanze kufanya mambo yake. Mizigo mizito katika akili zetu, mizigo tunayoibeba ndio inatesa maisha yetu, ndio inasababisha ukose hata ufunuo, ubaki kuangalia watu wengine wanafanya nini. Kumbe kitu cha kwanza, tua mzigo, relax, jiachie tu mbele za Bwana. Hiyo mizigo nakwambia itakupa pressure, nasema itakuletea vidonda vya tumbo. Kwa sababu ya nini? Hayo. Na ukienda daktari anambia una mawazo gani? Una mawazo gani? Punguza mawazo. Sijui anapunguzwaje mawazo. Mawazo sijui anapunguzwaje. Kule Marekani wamepata mpaka dawa za kuondoa stress. Kumbe hakuna cha kuondoa stress, ni wamekupa za usingizi. Ukiamka tu stress ziko pale pale. Yesu ndiye ambaye anaweza akaondoa stress zako. Hiyo mizigo inayokutesa, mtwishe Yesu. Mwambie Yesu, na ili chukua. Umepata taarifa, Bwana hivi na hivi na hivi. Sema, hiyo ni usu Baba. Chukua Yesu. Chukua. Hii wala hata kuipiga si wazi, chukua. Hii ni mechi yako Bwana. Yesu mwenyewe amesema, njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo. Acha kujitwisha hiyo mizigo, itakuumiza. Unaona? Alafu anakuambia jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Haleluya. Jitieni nira yangu. Nira ni wale wafugaji wanajua wa kijijini. Sasa siku hizi sijui nisemeje. Mnazijua nira nyinyi? Ng'ombe wanafungwa pamoja hivi, wanaunganishwa pale, ndio zinaitwa nira. Bwana asifiwe. Huyu akigeuka na huyu anageuka, huyu akienda hivi naye anaenda. Sasa wengine wamefungiwa nira na matatizo, wengine wamefungiwa nira na mizimu, wengine wamefungiwa, yani unakuta maisha yako yameambatanishwa na bibi. Kwa sababu babu aliteseka na wewe uteswe vile vile. Kwa sababu baba hakusoma na wewe marufuku kwenda kule. Ndio kesi ambazo nimekuwa nazisikia kwenye Amenaswa. Bwana asifiwe. Utasikia huyu hafanikiwi. Kwa nini ajenge ghorofa wakati bibi yake alikuwa kwenye kinyumba cha matope? We, kwani yani mtu amekomaa tu. Mpaka nauliza hawa ni vipi? Ni nira. Sasa Yesu anakupa ushauri. Sasa jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole. Vitu alivyo navyo Yesu.
Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana asifiwe. Yesu anataka tupate raha. Kwa hiyo hebu tujifunze kwa Yesu. Anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Iko nira laini ya Yesu. Kuwa na Yesu. Haya maisha tunayoyafanya, kwenda mbele zake, mmekuja kuimba hapa, unamtafuta Mungu, unaomba. Asubuhi kuna kipindi inasema sema na siku yako, unaamka, unaomba, yani unajibidisha kwenye mambo ya Mungu. Anasema hiyo nira ni laini. Unajua nilimwambiaga Mungu, kuliko niende nikakeshe na mtoto hospitali, heri nijitoe mwenyewe nikakeshe kanisani nikiomba. Unaona? Yaani nikiwa naenda mfano mkesha, anasema Mungu angalia. Kuna siku walinikamata wakaniweka lumande pale. Nimeweka pale ndani. Jioni. Wakaniweka pale ndani Central. Kaambia na hii Jumamosi sasa kutoka ni Jumatatu. Unajua nilipofika pale nilicheka. Nikasema Mungu, si unanijua mimi ndio nakeshaga kanisani. Mambo mangapi yatapotea kwa sababu mimi si utakubali nikeshe hapa? Ndugu, walitafutana huko. Na jamaa alinikamata makusudi ili tu kunikomoa. Hakuwa na shida kubwa sana. Ili tu kunikomoa. Ili Jumatatu anasema nimekuonyesha. Ndugu alionyeshwa mwenyewe. Nasema walitafutana kila kona kuhakikisha ninatoka. Bwana asifiwe. Na hawakuchukua hata senti moja. Kilichonilinda ni kazi ninazozifanya. Ni nira ambayo tumewekwa sambamba na Yesu. Yesu, mimi nikionewa na shetani naona hapana. Kuna wakati mwingine nasikia kama maumivu, kama kuugua ugua, nasema he he he. Unamjua huyu unayemletea ugonjwa, akilala ujue hakuna sema na siku yako. Akilala ujue weekend revival hamna. Akila he, ukianza kuorozesha wewe bwana, malaika anasema nani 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 nani. Kwa hiyo hebu jitahidi kujiweka nira ya Yesu. Fanya mambo ya Yesu kwa nguvu zako zote, kwa bidii zote. Biashara yako hakikisha Yesu ndio anaisimamia. Na anaisimamiaje? Kwa kutoa fungu la kumi. Kuhakikisha mali ulizo nazo zinatumika kwa utukufu wa Mungu. Kadri unavyojiweka kwenye nira ya Yesu utamuona. Kuna vitu havihitaji hata kukemea, ni kuimba tu pambio, hakuna Mungu kama wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Leo tunakwenda kuvunja nira za adui na kuvaa nira ya Yesu. Simama kwa miguu yako. Nafsi yangu ya kutamani yaona kiu kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu ya kutamani. Haleluya. Haleluya. Rimokosanda. Kesho saa 2 kamili tutakuwa hapa. Tunaweza tukaanza na mtu mmoja mmoja au tukaanza kuimba, ni freestyle. Chochote Mungu atakachotuambia. Yes. Jesus. Nikamosandala. Hallelujah. Nafsi yangu ya kutamani. Rimoko posandere.
Nafsi yangu ya kutamani,
Yes, Lord.
roho yangu yaona kiu
Hallelujah. Ondorobosa katana masinderita.
kama ayala atafutavyo maji ya mto.
Hey! Kiu yako
Baba, nafsi yangu nakutamani,
ndio itampa Mungu nafasi ndani yako. Yes. Hallelujah. Dina makabo.
nafsi yangu ya kutamani,
Hallelujah. Mokotinanda.
Yes. Lamandorobo. Lobotono. Lamandorobosa. Lekote. Honorable. Lokoposa. Yes. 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 Yeyote ambaye anajiona ameshikamanishwa nira na madeni, nira na matatizo, nira na magonjwa, leo tunakwenda kuzivunja. Na nira huvunjika kwa mafuta, sio mafuta ya upako, ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Leo tunakwenda kuvunja kila nira inayokushikilia usifanye mapenzi ya Bwana. Kila nira, nguvu za Roho Mtakatifu zinapita. Ropokosekitiniza, vunja hiyo nira. Sema navunja hiyo nira. Kila nira iliyonishika, kila nira iliyonishika, tonomokoposata, chochote kilichonishika nisiufurahie wokovu wangu, chochote kilichonishika nisifurahie wokovu wangu, katika jina la Yesu navunja, navunja kila nira, navunja kila nira, chochote cha adui kilichonishikilia katika ulimwengu wa roho, vunjika, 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 vunjika. Ropokosikitana, robokotenekina, ropromokosikita, ropromokonderemena ramato, robosenderemeta, robokosekitata. Zimeondoka, zimeondoka hizo nira. Nira ya magonjwa ivunjike, ivunjike. Nasema nira ya mateso ivunjike. Hiyo mizimu inayokufuatilia usiku na mchana, vunjika, vunjika, vunjika. Nasema na wewe unayenitazama kwenye YouTube, nasema na wewe unayenitazama kwenye Facebook, nasema ivunjike. Vunja, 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 vunja hiyo mikosi inayokufuatilia. Ni nira, wamejiconnect na wewe. Hayo majeneza unayoyaona, hao wanaokufuatilia kila siku, kuna choka linakutokea. Hayo majini mahaba yanayotokea kwenye maisha yako kwa mfululizo, nasema vunja, vunja connection, vunja connection. Sema nakata, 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 nakata. Lokopoko sikita, sopropoko sekiti, ropomoko sekita. Vunja, vunja, vunja. Swala la kuvunja nira ni la kwako mwenyewe, ili mradi umepakwa mafuta, umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Neno linasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Pingeni shetani naye atakimbia. Nasema pinga kwa kuvunja, pinga kwa kuvunja. Atanaka posa kata na kata na kata kila nira iliyojiconnect na mizimu, na kata na kata na kata na kata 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 lokoposata usopromolindorosa idemeni kupusa tata naza zomokoteni kalamata Lord. Rapatanakapokosekiti ramatanamakasakata. Jiconnect na Yesu wako sasa. Jiconnect na Yesu wako sasa. Jiunganishe. Anasema jitieni nira. Kumbe ni wewe mwenyewe unaivaa. Ni wewe mwenyewe unaivaa. Yesu halazimishi, hakuvalishi kwa lazima. Sema naipokea nira Bwana. Kikaze kabisa kwenye shingo. Ninajua nira yako ni laini, mzigo wako ni mwepesi. Rimakapota naza zizomondorota rabramakatita. Pokea hiyo nira, pokea hiyo nira, pokea hiyo nira. Robokopoko sakata nira, nira robokopoko sekita. Naam, naona furaha ya wokovu inarejea. Yeye ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Robokotenikata, zile hasira hasira, jazba zinaanza kutoweka, utajikuta unakuwa mnyenyekevu. Hata Mungu akutumie kiasi gani, unanyenyekea kwa sababu umevaa nira ya Yesu. Yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Robota na mandorobosita ribromokota, nirejeshe furaha ya wokovu. Anaramandorobosata, nirejeshe furaha ya wokovu. Rimondorobosata, nyanyua tu mikono yako.
Nirejeshe
Yes.
furaha ya wokovu.
Yes, Lord.
Baba, nafsi yangu nakutamani.
Omoko. Naongea na waliokata tamaa. Jesus. Hallelujah.
Nijaze
Mokotonomos.
Roho Mtakatifu.
Mwambie.
Niweke karibu nawe. Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu.
Oh.
Baba, nafsi yangu yakutamani. Nijaze, nijaze Roho Mtakatifu. Niweke Bwana, niweke karibu nawe. Yesu, nirejeshe
Ramakabota.
furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu yakutamani.
Pokea furaha ya wokovu. Pokea furaha ya kumtumikia.
Hallelujah. Hallelujah.
Pokea furaha ya kukaa ndani ya Yesu.
Hallelujah.
Pokea furaha ya kuokoka.
Ndio Bwana.
Pokea furaha hiyo uondoke nayo katika jina la Yesu.
Yes, Lord, yes, Lord.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa jinsi ulivyowahudumia watoto wako. Asante kwa jinsi ulivyowahudumia watoto wako. Nakushukuru Bwana. Asante kwa jinsi ulivyotulinda na kututunza. Ondoka na kila mmoja Bwana. Wale malaika wanaotu escort kila tunapokwenda, e Bwana, wakatembee pamoja na sisi, wakimlinda kila mmoja anapotoka mahali hapa, aende pamoja na Bwana. Yemekitonomosandarasa. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega. Yote tunaweka mikononi mwako Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kama kuna matangazo mchungaji,